Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake kwa ajili ya siku nyingine ya leo ambayo ametujalia kuweza kuwako na kuweza kushirikishwa na yeye na kufundishwa na yeye vile atakavyo na vile apendavyo. Ni wakati mwingine kwa neema yake Mungu aliye hai, kwa neema yake Yesu tumepata kuwako na kwa ajili ya kufundishwa na kuelekezwa na yeye Mungu wetu sawasawa na vile apendavyo. Nami nikushukuru kwa wakati huu mwingine ambao unatenga wakati kusikiliza. Neema ya Bwana Mungu wetu iwe pamoja nawe, ukapate kuzidi na kuongezeka sana katika kila jambo. Naam, katika siku nyingine ya leo tunalo somo linasema ya kwamba jinsi ufahamu wa chanzo cha baraka yako kunavyopelekea ushindi katika majaribu. Jinsi ufahamu wa chanzo cha baraka yako kunavyopelekea ushindi katika majaribu. Katika maandiko matakatifu tutakwenda kuangalia Biblia katika Danieli ile sura ya pili mstari wa 48 mpaka 49. Tutaangalia tena hiyo Danieli sura ya tatu mstari wa kwanza hata wa 12 na tutamalizia ule wa 28. Naam, nitaomba wakati huu nimshukuru Mungu na utapata kuendelea. Baba, katika jina la Yesu Mungu wetu na Bwana wetu, wewe ni Mungu uliye hai. Wema wako ni wa milele, fadhili zako e Bwana ni za ajabu. Ni wakati mwingine e Bwana, kwa neema yako na huruma yako umetujalie Bwana kwako majira haya. Tunaomba tufundishe Roho Mtakatifu, sema e Bwana na mtumishi wako mahali pale, nami Bwana usinipite, niko ndoa malisho yako. Sema nasi tufundishe vile upendavyo. Nashuka chini sana, nitumie Bwana kama chombo, nitumie Mungu vile upendavyo, kwa utukufu wa jina lako. Fahamu zangu zinyamaze na mawazo yangu, bali wewe Mungu uliye hai, sema mwenyewe vile utakavyo. Namweka kila mmoja anayepata kusikiliza. Bwana Yesu, mkono wako ukapate kuwa pamoja naye, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Na katika maandiko matakatifu somo letu tumesema ya kwamba jinsi ambavyo ufahamu wa chanzo cha baraka yako kunavyopelekea ushindi katika majaribu. Jinsi ambavyo ufahamu wa chanzo cha baraka yako kunavyopelekea ushindi katika majaribu. Danieli sura ya pili mstari wa 48 mpaka 49 na ile sura ya tatu mstari wa kwanza mpaka wa 12 na utamalizia wa 28. Nitaomba nianze katika Danieli ile sura ya pili mstari wa 48 mpaka 49. Mungu wetu katika maandiko matakatifu anasema, Danieli ile sura ya pili na mstari ule wa 48 mpaka 49. Maandiko matakatifu yanasema, ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi. Na mtaanza 46 kwa kuanzia 46. Ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka za uvumba. Mstari wa 47, mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Mstari wa 48, basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Mstari wa 49, tena Danieli akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadraka na Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Taendelea ile sura ya tatu mstari wa kwanza mpaka wa 12.
Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ule mstari wa 4, ndipo mpiga mbiu akaipiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomali na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Nitaomba tuishie hapo kwanza. Naam, katika maandiko matakatifu Mungu wetu anasema nasi katika hii Danieli ya kwamba kuna watu walikuwa akiitwa Danieli, alikuwa akiitwa Shadraka, mwingine Meshaki, mwingine Abednego. Kuanzia ile sura ya pili tunaona katika kuanzia mstari wa 46 mpaka kuja hii 49 ya kwamba huko mwanzo mfalme Nebukadreza aliota ndoto. Alipoota ndoto Nebukadreza akaota juu ya sanamu, akasema hii sanamu inaonekana katika mfano wa dhahabu katika kichwa, unashuka katika mfano wa fedha katika vifua na mikono, mfano wa shaba katika tumbo na viuno vyake, mfano wa chuma, tena mfano wa nusu chuma na nusu udongo. Ndipo ambapo Danieli akamtolea huyu mfalme tafsiri ya ile ndoto ya kwamba inamaanisha nini, kwa sababu wengine wote waliokuwa wachawi, waliokuwa waganga, waliokuwa wanajimu na kila namna waaguzi walishindwa kutoa tafsiri ya ndoto aliyoota mfalme Nebukadreza. Ndipo ambapo katika mstari kuanzia 46 na kuendelea mpaka 49 inaonyesha ya kwamba mfalme Nebukadreza akawakuza sana akina Danieli, akawapa favor kubwa, akawapa nafasi kubwa, akawapa vyeo vikubwa sana. Danieli akakaa juu ya wote, akakaa juu ya uliwali wote katika Babeli. Lakini pia akina Shadraka, Meshaki na Abednego na wao pia mfalme akawaweka. Anasema Shadraka na Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Nao pia mfalme akawaweka juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Sasa alipoendelea mfalme akatengeneza sanamu. Nebukadreza akasimamisha sanamu ya kwamba hii sanamu watu wote waisujudie, mataifa yote, watu wote waliopo katika nchi yake kutokea wilaya za Babeli na pande zote wasujudie ile sanamu, na kila ambaye atakaye hata isujudia na kila ambaye atakataa kusujudia ile sanamu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto. Kumbuka kichwa chetu kinasema ya kwamba jinsi ambavyo kutambua chanzo cha baraka yako kunavyotoa nafasi, kunavyopelekea ushindi katika jaribu lako, kunavyopelekea ushindi wakati wa majaribu. Sasa Nebukadreza ametoa amri ya kwamba wote wasujudie ile sanamu na mbiu ikapigwa. Lakini tunaona huku mbele ya kwamba huyu Shadraka, Meshaki na Abednego wao hawakusujudia ile sanamu. Wao walikataa kuisujudia ile sanamu. Katika ule mstari wa 8 anasema, basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, E mfalme, uishi milele.
Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuli na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukubali, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Sasa katika maandiko matakatifu, katika mstari huu ni jambo ambalo na mimi na wewe tunaweza kushangaa kidogo, ya kwamba kule mwanzo katika ile sura ya pili tulipoangalia kuanzia ule mstari wa 46 mpaka 49, ya kwamba pamoja na kwamba Nebukadneza alitoa feva kubwa sana kwa Shadraka, Meshaki na Abednego, akawapa vyeo vikubwa, lakini bado mahali hapa jambo la kushangaa kubwa sana ya kwamba hawa Shadraka, Meshaki na Abednego wanakataa kuisujudia sanamu aliyoifanya Nebukadneza, pamoja na kwamba walipewa nafasi kubwa sana katika vyeo, walipewa nafasi kubwa sana ya kutawala na kumiliki. Nini walichokifanya ni kwamba wao walitambua ya kwamba chanzo chao cha baraka ni kipi, ya kwamba ni nani aliyewakweza na kuwaweka kutawala, walimjua. Ndiyo maana sanamu ilipotengenezwa hawakushuka kuisujudia. Kwa hiyo huko muda wako watu ambao wako maofisini, mtu anaweza kawa ofisini baada ya kupewa feva kubwa, baada ya kuambiwa na bosi wake yamkini kukwezwa ngazi fulani ya cheo alichonacho, ngazi fulani ya utawala, akata.